It is always a pleasure to have you on board for Maisha Prime News. Many thanks to you for trusting Maisha Television Kenya for bold, authoritative and incisive bulletin. It's always our aim to inform and educate you on stories making headlines across the country and beyond. Here are our top stories. Tonight,
Kenya, the future belongs to the youth.
Kenyans line at KICC to have a look at the 18 karat gold FIFA World Cup trophy. Also tonight,
Kawa awe naibu akamwachia Mama Martha Karua, sote tumekubali, si ni kweli? Kwa hivyo hapa tuko na Baba Raila Odinga na
Azimio la Umoja One Kenya rally ends prematurely in Malindi town. Plus,
Sisters and brethren, we have to create our own word because the only word found is brethren.
Azimio la Umoja One Kenya Alliance presidential running mate Martha Karua implores civil organizations to compel IEBC to highlight its preparedness ahead of the August 9th polls. All right, to kick off this bulletin with political story where Azimio la Umoja One Kenya rally ended prematurely in Malindi town after goons stormed the main dais at Cleopatra grounds. The youth stormed the dais when Kilifi Deputy Governor Gideon Saburi was making his speech. The attack comes amid political tensions in Kilifi that have resulted to serious divisions among political aspirants in the county. Before commotions began, the meeting went quite well with speeches from Kilifi, Mombasa and Taita Taveta leaders. Erin Chebet brings us the full report.
Human rights activists at the Coast region have warned of political violence. The human rights bodies have already submitted a complaint to IEBC seeking investigations into the matter. A few days after the complaint was filed by Haki Africa, another case of political violence has been reported in Kilifi town. During an ODM rally, suspected goons stormed the meeting, forcing the meeting to end prematurely.
Baadaye akawa awe naibu akamwachia Mama Martha Karua, sote tumekubali, si ni kweli? Kwa hivyo hapa tuko na Baba Raila Odinga na
Zote zitakwenda kule.
Na manifesto tuko na mambo ya uvuvi, tuko na mambo ya utalii, lakini mambo ya uvuvi nataka kuambia sio rescue boat peke yake. Kaunti ya Kilifi iko na pesa kama vile Mramba alikuwa anasema, na iko na pesa za uvuvi.
A few days ago, IEBC election manager in Mombasa, Swala Yusuf, received a complaint from Haki Africa after ODM party and Wiper accused each other of a sporadic violence witnessed in the region, especially in the county of Mombasa.
We are calling on the authorities to investigate Wiper Party and Orange Democratic Movement for their alleged involvement in youth criminality. These allegations have been publicly laid on each other by the two parties. What we're saying is Wiper has accused ODM and ODM has Similarly accused Wiper of involvement in youth criminality that has been witnessed in this county. So we are asking on investigations to be undertaken on these two political parties to ascertain.
On behalf of the Commission, I will share the report to the Commission for discussion with the respective authorities, and action will be shared, and I'm sure the Commission will come up with a good solution to all these issues that have been raised here.
During the meeting, Naomi Shaban, Kilifi County ODM gubernatorial hopeful Gideon Mung'aro, Mombasa businessman Suleiman Shahbal, Kilifi Senator Stewart Madzayo, Deputy Governor Gideon Saburi. For Maisha Prime, Maisha
Mulembe Nation, Raila has been in Trans Nzoia County after touring Vihiga and Busia. Raila called on leaders and residents to support his presidential bid come August this year. Millicent Makoha reports.
The Azimio la Umoja One Kenya coalition team took the Azimio la Umoja campaigns to Trans Nzoia County in a hunt for Luhya votes. Raila attacked.
Aende achasanye pesa atumie hizo kununua mashamba ambayo yeye mwenyewe amenyakua. Ati sasa kama wewe sasa anasema ati 1 million per acre. Sasa yeye kule Taita Taveta amenyakua eka 2,500. Hiyo ni bilioni 2 na laki 5 ambayo anataka alipe pale, ndio asema anagawa hiyo gawa wananchi huko. Kule huko pande ya Laikipia amechukua shamba ya ADC ekari 15,000. Sasa hiyo inakuwa ni bilioni 15 kama ni milioni 1 kwa eka. Hiyo ndio jamaa anataka kufanya. Lakini sisi tunajua vile tunataka kufanya. Yale mimi tunataka kufanya hadi mambo ya kuchukua ati squatters unakwenda kuwapatia eka 5 5 5 5 pale. Hiyo sio suluhu. Hiyo sio suluhu. Angalieni vile walifanya kule Ulaya, vile walifanya kule South Korea. Kitu tunafanya, tunachukua shamba 10. Alafu tunasema wewe yako itakuwa eka 10 hapa, wewe itakuwa kwa eka 5, wewe eka 20 kulingana na mahitaji yako.
The leaders held public rallies in Chepchoina and Saboti in Trans Nzoia County, where they urged the locals to vote for their presidential candidate Raila Odinga come August 9th general election.
Hakuna kura, Raila ameanguka. Tangu 2007 anapita kila mwaka anafanyia defrau. Anapita kila mwaka wanafanyia defrau. Mimi nashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais, na mtajua wakati ametoka kwa kiketi. Mimi nachukua nafasi hii kushukuru Rais Uhuru.
Raila and the ODM party.
Ni mambo ya gharama ya kilimo, bei ya mbolea kila mara inakuwa juu juu juu. Hakuna mahali popote katika ulimwengu ambaye kilimo hajakuwa subsidized. Kila mahali farming is always subsidized. Maanake wakulima ndio wanaleta chakula kwa taifa. Kwa hiyo sisi tunasema tukichukua hatamu kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9 kuelekea huko juu, bei ya mbolea itakuwa shilingi 2,000 peke yake. Gunia. Kama kilini tunaweza kupunguza. Lakini tunajenga vile vile kiwanda hapa ya kutengeneza mbolea hapa hapa kwetu nyumbani hapa.
Leaders allied to the Azimio la Umoja One Kenya Alliance called on Trans Nzoia residents to back the former Prime Minister's bid to succeed Uhuru at State House.
Ukichukua hatamu ya uongozi mwezi wa 8, tunaomba kwamba uanze kuyashughulikia. Jambo la kwanza ni kuhusu mambo ya hati miliki ya mashamba yetu, title deeds. Somehow Trans Nzoia, over 85% of our people hawana hati miliki, hawana title deeds. Tunajua kwamba serikali through the National Titling Program ilikuwa imeanza kazi, lakini hizo title deeds hazijafika. Jambo la pili, tuko na problem ya landlessness na squatter. Squatters wako wengi sana Trans Nzoia, licha ya sisi kujulikana kuwa ukulima, watu wengi pia hawana mashamba, wengine wanakaa kwa barabara, hasa wale ambao waliathirika sana na mambo ya misukosuko ya machafuko ya kikabila, na kuna wengine ambao walikuwa wanakaa kwa mashamba ya wazungu after mambo ya land tenure system kuja mpya, wakawachwa nje, hawakupewa mashamba. Jambo la tatu, sisi kama Trans Nzoia Tunajulikana kwamba tunalisha taifa la Kenya. Sisi tukikosa kulipa wakulima mahindi, kutakuwa na njaa katika taifa.
For Maisha Prime News, Maisha Television, I'm Millicent Makoha.
All right, and away from Raila Odinga now, Cabinet Secretaries Fred Matiang'i and Joe Mucheru have been accused by a section of Kenya Kwanza leaders of taking sides in the current political duel in the country. One of the leaders and UDA chairman Johnson Muthama said that it was sad to hear Matiang'i say that he will ensure that Raila's votes are not stolen. Muthama claims that Matiang'i is mandated to serve all Kenyans without favor or discrimination. The outspoken UDA chairman said that the two CSs should not take side or favor one side over the other.
Matiang'i ni waziri wa serikali. Matiang'i analipwa mshahara na pesa ya hawa maskini wananchi. Wanalipa kodi kumlipa Matiang'i. Na Matiang'i anastahili kuwa waziri wa taifa letu la Kenya, lakini sio waziri kibaraka ambaye anatumikia upande mmoja wa mgawanyiko wa taifa letu la Kenya. Mtu kama Mucheru ambaye ni waziri wa mawasiliano anasimama na kusema mimi kama waziri nitalinda kura za Raila na silindi za mwingine. Mimi nikwambie vile Daudi aliambia wale wengine, aliambia Goliathi kwamba wewe unakuja na nguvu za binadamu na kujiapia wewe mwenyewe, lakini mimi natembea na ninakuja na nguvu za Mungu aliye juu, na bila shaka leo nitakuangusha wewe Goliathi. Kama wanafikiri bunduki ndiyo kitu na wana Raila kwa sababu wao wako kwenye madaraka, mimi nasema jeshi la Mungu litatoka mbinguni lituangukie sisi.
Now, a section of Kenya Kwanza leaders held a rally in Mombasa on Friday to drum up support for the outfit, led by Nyali Member of Parliament Mohammed Ali, among others. The leaders declared that freedom would only be realized if Kenya Kwanza coalition, led by its presidential aspirant William Ruto, Ford Kenya leader Moses Wetangula and ANC's Musalia Mudavadi form the next government.
Na sisi miaka 25 tumekuwa tukiwashabikia, miaka 25 tumekuwa tukiwafuata kama wafungwa. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, please go and tell a friend to tell a friend that freedom is coming to Mombasa. Go and tell a friend to tell that freedom is to Mombasa.
Watu wa Sarajevo, Freetown, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo ni kumshukuru sana MCA wa hapa aliyechaguliwa na ODM na sasa atasimamia kwa tikiti ya UDA. Kwa maombi yake alimwambia William Ruto aje Sarajevo, na William Ruto amekuja mashinani. Na waomba watu wa Freetown regeshe Kitula ili mimi tuweze kuhudumikia Freetown. Nione kwa mikono ni nani atamregesha Kitula Charles kama MCA. Asante sana. Na vile nisiwe kama Uhuru Kenyatta, kwa vile mimi sitaki kuwa kama Uhuru Kenyatta, na sitaki nifanye matendo ya Uhuru Kenyatta, na sitaki nifanye utoto kama Uhuru Kenyatta. Wacha nimtambue makamu wangu ambaye ndiye Selina Maitha.
Mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Sitakuwa mwingi wa maneno. Kwa majina Selina Maitha.